Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunakwenda kuangalia kati ya vitu ambavyo vinafanya mtu kupata mali kwa njia halali, kupata riziki kwa njia halali na hata kupata baraka kwa njia halali. Leo tutakwenda kuangalia takriban mambo matatu ambayo haya mja kama atadumu nayo sana, akawa anayafanya mambo haya kila baada salati subhi, akawa anafanya hivi, basi ni sababu ya mtu huyo kuzidishiwa mali, ni sababu ya mtu huyo kupata baraka, na ni sababu ya mtu huyo biidhnillahi taala kuzidishiwa riziki. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, inshallah nikuombe fuatilia darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida ambayo unakwenda kuichukua ndani ya darasa yetu hii ya leo. Na wallahi ladhim, kila atakayetazama darasa hii basi Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki, Mwenyezi Mungu amfungulie milango yake ya mali na mwepushe na ufakiri, kwa sababu ufakiri sio mzuri. Ndugu zangu, twende tukaanze kuiangalia haya mambo matatu ambayo mtu kama atadumu nayo haya kila baada ya salati subhi, inakuwa ni sababu ya kuzidishiwa riziki, sababu ya kuzidishiwa mali na sababu ya mtu huyo kuzidishiwa baraka. Jambo la kwanza kabisa, adamu naumi baada salati subhi, ni mtu kuto kulala baada kumaliza kuswali sala subuhi. Kwa bahati mbaya, watu wengi sana tunapenda sana kuutumia vibaya muda huu. Ukiwa na desturi ndugu yangu Muislamu, baada ya salati subhi ukawa una desturi kwamba wewe si mtu mwenye kulala, ule muda una siri kubwa sana, nitakupeni siri yake leo. Ule muda baada salati subhi na kati ya kuchomoza jua, ni kabla kuchomoza jua, kati ya salati subhi kumalizika na kuchomoza jua, pale katikati ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anagawa riziki kwa waja wake pale. Ule ndio muda ambao Mtume anasema ndio muda wa baraka. Ndugu yangu, jiepushe sana kulala baada ya salati subhi. Leo wako baadhi ya watu maskini Mungu, iwe wameswali iwe hawajaswali, lakini utakuta mtu analala mpaka jua la asubuhi la chomoza, ili hali yeye yupo wapi? Kitandani. Ni hasara kubwa sana ndugu yangu. Hii ni siri namba moja nakupa, ikamate, na kama utaichukua ukaenda kuifanyia kazi, mwisho wa siku utakuja kunipa majibu kwa haya ambayo tunaizungumza hapa. Jambo la kwanza ama siri ya kwanza ni kutokulala baada ya swala ya subhi, adabu naumi baada ya salati subhi. Usilale ndugu yangu Muislamu. Hii ni siri ya kwanza, ichukue na nenda kaifanyie kazi. Siri ya pili, qiraatul Quran, ni kusoma Qurani. Na miongoni mwa siri za Qurani katika muda wa salati subhi, ule muda wa alfajiri, ile Qurani ya alfajiri, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa wanahudhuria. Kuna kauli nasema kwamba wanahudhuria kipindi kile Qurani inasomwa ndani ya swala, na wengine wakasema wanahudhuria labda mtu akawa amekaa baada ya salati subhi akawa anasoma Qurani, basi malaika wanahudhuria. Inna alqur'ana alfajri kana mashhuda, Qurani alfajiri malaika wanahudhuria. Mfano wewe umemaliza kuswali salati subhi, kisha baada ya hapo ukakamata Qurani ukawa unaisoma Qurani. Alquranu ghinan, Qurani shekhe wangu siku zote haimtupi mja, haimtupi mtu. Sisi mara nyingi utakuta tunaishi maisha magumu, maisha ya dhiki, ni kwa sababu tumeacha kushikamana na mafundisho ya Qurani. Lakini kwa mtu ambaye aliyeikamata Qurani sawasawa, hawezi kudhalilika katika hii dunia. Alafu kuna swali hapa, mara nyingi watu wengi sana huwa wanajiuliza, unajua hivi, kwa nini mashekhe wanatuambia kusoma Qur'an na kwa hivi na kwa mbona wao wenyewe hali zao zimekuwa za kawaida? Mimi nitawapeni siri leo. Kuna siri kubwa sana kati ya utajiri na mashekhe. Hebu fikiria leo Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwa mashekhe wetu tunaowafahamu, Allah labda amruzuku utajiri kama wa Bwana Bakhresa au amruzuku utajiri kama wa Bwana Mo au GSM. Hebu vuta picha shekhe huyu, utamuona kutoa dawa tena misikitini shehe? Utamuona huyu katika maeneo mbalimbali anazunguka kwa ajili ya dawa shehe? Utajiri unamtia, na ndio maana Mwenyezi Mungu akawastiri hao mashehe, amejalia wapate riziki yao ya kula, wasidhalilike tu, wapate tu maisha ya kawaida, wasiwe na anasa sana. Mungu amejalia hilo shekhe. Na hii wewe chunguza kwa mashehe wengi sana, asilimia karibu 99 wako hivyo, wako hivyo shekhe, maisha ya kawaida tu. Hata kama atakuwa na kipato, basi kipato kile ambacho cha kumtosheleza tu, lakini si utajiri kivile kabisa. Pana siri kubwa sana katika hili. Mungu amewatoa mashehe katika hili, pana mtihani mzito sana, usingeona tena katika dawa shehe kabisa. Nakwambia shekhe, wewe chunguza, kama utafuta akili ya kawaida, chunguza, utaona tu shekhe, utaona tu shekhe, utaona shekhe. Kwa hiyo siri ya pili kabisa ni kusoma Qur'ani. Jitahidi sana ndugu yangu Muislamu, kama unaifahamu Qur'ani, basi baada ya salati subhi kaa kitako isome Qur'ani angalau sura moja, sura mbili, angalau aya moja, aya mbili, aya tatu. Ile Qur'ani asubuhi malaika wanahudhuria, na ukisha kusoma Qur'ani yako, baada ya hapo sasa Muislamu muombe Mwenyezi Mungu shida zako, muombe Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unahitaji kwa Allah, basi pale mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah. Hii ni siri ya pili. Siri ya tatu Muislamu ni kumswalia as-salatu ala nabi, ni kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na leo mimi hapa nitakupa swala mbili hizi Muislamu, zifanye kila baada ya salati subhi, zifanye kila baada ya salati subhi. Wallahi, kisha baada hapo muombe Mwenyezi Mungu shida zako, na kama hujajibiwa dua hiyo, basi wewe mwenyewe utakuwa ndio una shida, wewe mwenyewe utakuwa ndio una shida. Acha nikuletee hizi swala mbili za Mtume, na hapa niwakumbushe wale ambao wanaopenda kujisajili katika dua yetu ya tarehe 17 ya mwezi wa sita. Tuna dua ya kufunga mwaka mpya wa Kiislamu na kufungua mwaka mpya wa Kiislamu. Dua hii ni free of charge, wala haina malipo yoyote. Ni wewe tu kutuma majina yako na kutuma nini tatizo lako na unataka ufanyiwe dua. Dua hii watu wa nje ya nchi namba yao ni 0773110001 wa nje ya nchi, na wale wa ndani ya nchi namba yao ni 07138111 mwisho 46. Nitaziandika hapo chini, utazichukua namba hizo. Twende katika siri ya mwisho ambayo ni kumswalia Mtume Muhammad, na hapa ninakuletea swala mbili za Mtume. Ya kwanza, soma hii ndugu yangu Muislamu, sema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Narudia tena, nasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa ziyanata arshika wa midada kalimatika. Isome kwa idadi utakayoweza wewe mwenyewe, kama ni mara moja, kama ni mara tatu, kama ni zisome kwa witri, itakuwa ni nzuri sana katika hilo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, soma hii Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farja anna ma ana fihi ilahi la as'aluka radda alqada bal as'aluka lutfa fihi. Acha nikutafsirie hizi swala ili uzifahamu zina maana gani na zinasaidia nini. Swala hizi ukisoma, mfano hii hapa, ukisoma mara moja inakuwa ni sawasawa pengine umemswalia Mtume hata kwa miaka 5, kwa sababu ukisema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, bi maana huyu Mwenyezi Mungu mtakie rehema bwana wetu Muhammad na ndugu zake Muhammad na jamaa zake Muhammad, adada khalqika, kwa kiasi au kwa idadi ya viumbe wako. Viumbe kwa ngapi Sheikh? Waridha nafsika, na kwa kiasi cha radhi zako. Wazina arshika, na kwa kiasi cha nguvu ya au uzito wa harishi yako. Wa midada kalimatika, na kwa kiasi cha wino wa maneno yako. Hii ndo maana yake. Na hii ya pili ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu mswalie mtume wetu Muhammad na mtume wetu Muhammad biqadri hubbika fihi, kwa kiasi unavyompenda. Wazidna ya maulana hubba fihi, na tuzidishie Mwenyezi Mungu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijahi indaka, Kwa nafasi yake yeye Mtume Muhammad kwako, fariju anna ma ana fihi, tunakuomba Mwenyezi Mungu tuondoshee ziki zetu, tuondoshee matatizo yetu, tuondoshee yale ambayo sisi yanatusumbua katika mioyo yetu. Ilahi la asaluka radda alqadha, Mwenyezi Mungu hatukuombi au sikuombi urudishe kadhia yako au urudishe hukumu yako, hapana. Bal asaluka lutfa fihi, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu upole ndani yake. Kwa hiyo ni swala hizi mbili za Mtume utakwenda kuzisoma muda huo wa subhi. Kwa hiyo mambo haya matatu kama utadumu nayo na ukayakamata barabara, wallahi nikuhakikishie ndugu yangu Muislamu, hautakuwa fukara. Yani haitafikia hatua ukadhalilika ukakosa hata pesa ya kula, hautafikia hatua hiyo shehe wangu. Hii ni mujarabu kweli kweli shekhe. Mimi ninafanya mara kwa mara shekhe wangu, wallahi ladhim, nafanya mara kwa mara, na hii ni kupesiri Muislamu. Niliwahi kuifanya hii wakati fulani, kuna kitu nilikuwa nakitaka, sikitaji kitu yenyewe. Mwenyezi Mungu amenipa shekhe, Mwenyezi Mungu amenipa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.